Ni Ijumaa tarehe 2 mwezi wa pili. Karibu tena ndani ya Sports Gear, ikiwa ni PMTV. Tuko hapa tunazungumza zile stori kali za kimichezo ambazo zinaendelea hapa nyumbani. Kubwa zaidi leo hii tunakuja kuizungumza Simba Sports Club na sakata zima ambayo linamhusisha Clatous Chota Chama. Asubuhi hii leo ameposti taarifa kwa umma kuonyesha kwamba kuwa taarifu wanachama wake kuwa Chama amesamehewa na kocha Benchikha na yeye amemsamehe, kwa hivyo anaenda kuungana na kikosi. Tutakuja kujadili kwa undani kabisa kuhusiana na hilo, lakini ile mechi ya Young Africans ambayo inaenda kuwakutanisha na Kagera Sugar nayo pia tutakuja kuyazungumza kwenye getu ya pili, tukiangalia zaidi zile mechi za AFCON ambazo zinatarajiwa kurindima kwa siku hii ya leo. Tutakuja kuizungumza mechi hizo za robo finali. Mimi ni Wakwetu Justo Julius ambaye utakuwa na Juma Shabani mzee wa Toronto pamoja na Raymond Elias Malafiale.
Malafiale.
Mko fresh
Mungu ni mwema.
Kama kawa kwema, lakini mambo yanaenda.
kama kawa za alhamdulillah, kila kitu kinaenda vizuri.
Mzee Juma,
Juma iko vizuri sana.
tumalize hapa twende tukale biriani.
Muhimu.
Hatimaye ni tarehe 2 ya mwezi wa pili na ni Ijumaa, mwezi wa wapendanao.
Mwezi wa wapenda nao eh?
Sasa tutajua uko upande unapendwa au jambo.
Unapendwa kweli? Tutaona tu.
Juma naona tangia jana ananiambia kodi fulani, yani kwamba yeye apendwi wala nini. Haja mix red. Jana si tuli mix red at least. Leo hii Juma kaja na full blue.
Hivi.
Jana ulikuwa umekula heels nyekundu, mkoba wako mwekundu. Mama nakumbuka mimi kuliko wewe.
Niko nishasahau.
Aje sasa. Lakini kakaangu hapa naona ananipigia black, mara ananipigia dark blue.
Mara blue.
Nahisi tayari hali
Hapana, si inategemeana.
Hali ngumu.
imetetema, hali imetetema tayari.
Hapana, inategemeana. Nyie bado wenzangu hamjapata watu wa kuwastiri kidogo. Kwa lazima muhangaike hangaike sana.
Valentine sio kwa watu ambao hawajastirika tu, watu waliostirika pia inawahusu.
Ya, kabisa.
Si ndio inakuwa inajulikana.
Tena ndio yeye inamata humo ndo usiseme.
Tena huko ndo zaidi.
Lakini wewe kaka kama tayari.
Nyie anzeni, mi tarehe zangu kuanzia tarehe 15, 12 ile kwenda mpaka tarehe 14.
Mpaka tarehe 14 yenyewe.
Yeah.
Basi sawa, yote heri, tutaona. Tuko hapa hapa tutaona.
Na kwa hilo
Hebu assume Juma kala full red. Sasa nitacheka kwenye kipindi hapa jamani.
Na akija hajavaa mimi nitabeba kwa ajili yake ili nihakikishe Juma atupie kitu cha red hiyo siku.
Wewe mwache, wewe subiri.
Na ili kuitambua mwezi huo, klabu ya Simba imeshusha jezi. Sasa hivi jezi unaipata kwa shilingi 15,000. Yeah.
Kwa sasa usije ukaleta excuse siwezi kuvaa nguo nyekundu.
Ya msimu huu zipo.
Jezi hizo hapo vaa. Wewe tupia kitu chako chekundu, wakilisha mwezi, akilisha upendo au vipi?
Mzigo umeshushwa bei. Yeah.
Sawa, sisi tunakuja kuzungumza kimichezo, lakini tukiwa tuko sambamba na PMBet na promotion ya Royal Sports inaendelea. Pikipiki zinazidi kutoka kila wiki, kwa hiyo endelea kucheza kwa wingi sana, endelea kutengeneza mkeka wako kwa urefu sana. Hakikisha hakuna siku inayokupita wewe bila kubashiri kwa kupitia PMBet, kwani utakavyofanya hivyo tu alafu mkeka wako utakavyotiki, basi zile points unazidi kujikusanyia kila wiki, zile points ambazo zinakusanywa kwa siku zote za wiki, alafu inavyofika Jumapili ndio mahesabu yanafungwa na yule mwenye alama nyingi zaidi ambaye anakuwa mshindi wa kwanza, yeye anaondoka na pikipiki. Kwa hiyo uwezekano, nikwambie tu, uwezekano wa kushinda pikipiki wiki hii na kushinda pikipiki wiki ijayo upo. Ni wewe tu na juhudi yako, ili utakavyocheza na PMBet uhakikishe lazima mkeka wako umeweza kuvuna point. Hilo ndo la muhimu. Alafu wengine wanaosalia 99 wanashinda pesa. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ukikosa pikipiki basi ndio imeishia hapo. Hapana, utashinda pikipiki, utaweza kushinda pesa, na hii inakuwa ni nje ile pesa ambayo unaikuwa umeivuna kwenye mkeka wako. Moja kwa moja basi tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza, tukianza na Clatous Chota Chama. Gia yetu ya kwanza tunaianza tukizungumza Simba Sports Club. Asubuhi ya leo hii nadhani itakuwa vizuri nikisoma ile taarifa ya Simba. Twende kitu kwa evidence kabisa, yani tuzungumze kitu ambacho kipo, kitu ambacho kimetokea kwa uhalisia. Asubuhi ya leo
Na barua ina yai kwa ndani yake.
Ina yai. Kiingereza.
Kuna kayai fulani kidogo kama Nenda kasome.
Kiingereza? Yai ni Kiingereza au ni
Yaani barua ya kwanza ambayo nimeishuhudia kuna kayai fulani kamenyunyiza kwa chini.
Okay.
Sawa, barua hii ya Simba kuhusiana na Clatous Chota Chama imeandikwa hivi kama kawaida, taarifa kwa umma, maandishi makubwa pale meupe yenye background nyekundu yamesema hivi. Hii taarifa imesema hivi: uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwataarifu wanachama na wapenzi wa Simba kuwa umemsamehe mchezaji Clatous Chama. Ikasema hatua hii imefuatia maamuzi ya kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ambayo ilipitia barua ya maelezo ya Chama na pia uamuzi wa kocha Benchikha wa kumsamehe Chama. Hivyo kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ikaridhia kumsamehe na kusitisha kumfikisha kwenye kamati ya maadili ya klabu ya Simba. Hold on.
Twende tu mama, twende, twende.
Okay. Chama anaungana na kikosi cha Simba kilicho mkoani Kigoma kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC. Klabu ya Simba itaendelea kutilia mkazo ustawi wa nidhamu kama nguzo muhimu ya kujenga timu imara. Nidhamu ni moja ya tunu on brackets values za klabu ya Simba.
Yaani hapo ndo paliponikosha kwenye barua.
Values.
Values, watu wameweka values.
Unahisi barua kaiandika nani?
Achana tu na kuandikwa. Unajua
Kuna watu wameingiliana majukumu.
Hivyo unajua mimi sasa hivi hapo wakati naisoma, sijui muda ule kwa sababu kabla nilikuwa nimeisoma kimya kimya mimi mwenyewe, lakini kuna kitu kimering baada ya kuisoma hivi kwa sauti hii barua. Taarifa ya kwanza kabisa inatolewa ya Chama kusitishwa ilikuwa imesema kwamba ataenda atafikishwa kwenye kamati ya maadili.
Kwenye kamati ya maadili.
Sijui umeona, ina maana kamati ya maadili baada ya Chama kufikishwa kwenye kamati ya maadili, kamati ya maadili ndio itatoa maamuzi kama alichokifanya Chama kinaweza kutafsiriwa vipi na ataweza kupewa adhabu gani, na kama ni adhabu ya kuomba tu msamaha ambayo inamhitaji Chama kuomba msamaha, ina maana barua ilitakiwa Chama aandike kuomba msamaha ikiwa ni agizo kutoka kwenye kamati ya maadili.
Lakini waliokuja kwa kamati. Sawa.
Hivyo ndio ambavyo itakiwa iwe.
Hiyo
Lakini ukisoma hii paragrafu ya pili
jamani,
mwamba hata kwenye kamati ya maadili ya kufika.
waliokuja kufanya maamuzi ni kamati ya nini?
Kamati ni kamati ya nini imesema? Kamati ya, ni bodi kamati ya ufundi.
Kamati ya ufundi, ambalo ni jukumu lao pia eh?
Wa Nigeria wanamsema mmoja, wanasema Yesu. Hivi hatua hii
Juma.
Naam.
imefuatia maamuzi ya kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ambayo ilipitia barua ya maelezo ya Chama na pia uamuzi wa kocha Benchikha kumsamehe Chama. Hivyo kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ikaridhia kumsamehe na kusitisha kumfikisha kwenye kamati ya maadili ya klabu ya Simba.
Au lile kosa lilikuwa la kiufundi lile, sio la kimaadili.
Kwanza kuna kamati ya bodi ya klabu. No, yani kuna kamati ya ufundi ya klabu. Alafu kuna kamati ya bodi ya klabu. Hii bodi imeegemea kwa upande wa mwekezaji ambaye ni Mohamed Dewji Mo, chini yake akiwepo Salim Try Again, si ndio? Kwa hiyo ile bodi ya wakurugenzi.
Inamaanisha ile bodi ya wakurugenzi sasa
Lakini ukiangalia miongoni mwa changamoto ambazo zilizotokea, kwa sababu nadhani ilikuwa ni mechi ya mwisho, mechi nadhani ilikuwa ni klabu bingwa kama sikosei, na Wydad.
Alikuwa anacheza na Wydad nafikiri, Willy Essomba Onana anaingia kambani mara mbili.
Ya kwenye hiyo mechi kuna kitu ambacho kilitokea zaidi na kilichopelekea haya yote kuweza kuibuka, na ilivyokuwa inaonekana kwa baadhi ya picha za video ni kwamba kulikuwa kuna reaction ya Chama kwa kocha wa viungo. Inavyosemekana kwamba kuna maneno machafu ambayo walifanyaje, walienda zaidi kwenda kurushiana.
Walirusha.
Na Benchikha pia kwenye ripoti yake alikuwa very smart, alisema kwamba kitendo cha Chama kutupiana maneno ambayo hayafai na kocha wa viungo ni kana kwamba vile yale maneno kantukana nani, kantukana mimi. Kwa hiyo hakuwa tayari au hakuwa radhi kuona hicho kitu kikifanyaje, kikitokea zaidi.
kikitokea.
Kwa hiyo hapa wamejaribu zaidi kuweza kuunganisha doti kwamba kuna kamati ya bodi ambayo ndio imeamua hili jambo, lakini pia wakagusanisha nyaya na za mwalimu kwamba isionekane tu bodi hili jambo wameenda kufanyaje, kwenda zaidi kwenda kuliamua, kwa sababu muhusika zaidi alikuwa ni kocha pamoja na kocha wa viungo, kwa sababu Benchikha ndo anasimamia kila kitu ambacho kinachoendelea kwa upande wa benchi la ufundi sasa la timu kama timu. Lakini inaleta mkanganyiko sehemu moja, kwa sababu ukiangalia interview ambayo aliyofanya Chama, hakuna reaction yoyote ambayo unaweza ukamwona mchezaji akizungumza kwamba bwana najutia kwa kile ambacho kilichotokea.
Tumemaliza michuano ya AFCON kama Zambia tumetolewa, sasa ni muda wa kwenda kuipambania nini klabu yangu. Lakini mwisho wa siku anaulizwa, anataja sababu miongoni mwa vitu ambavyo havipendi ni mchezaji kuweza kufanyaje, kuweza kukaa kambini.
Kukaa kambini
Na ukirejea sasa hivi tupo kwenye hali ya red eyes, ni kipindi ambacho wachezaji wanatakiwa kulindwa zaidi. Na wanalindwa vipi? Sio kwa kukaa majumbani kwao, kwa kukaa kempo wakiwa sehemu moja. Na hii pia inawezekana pia ikasababisha hata viongozi ambao wanaoingia na kutoka inawezekana wakasimamishwa kwa muda kuepuka kwamba wanaweza wakatoka nje wakarudi na ya bakteria zile.
Wakaleta bakteria.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unapaswa kuweza kukaa na kuanza kufikiria. Lakini jambo jingine, wakati Benchikha anaondoka jana, alifanya interview ya muda mchache na waandishi wa habari, akaulizwa kuhusu Chama. Kwanza kama akashtuka, akasema Chama mpaka sasa hivi hajajiunga na timu, na akasema kwamba hawa wachezaji ambao mimi nimeondoka nao leo ndio tutakaoenda kupambana nao kwa ajili ya mechi mbili, kwa ajili ya mechi ya Mashujaa ambayo itapigwa kesho na mechi dhidi ya Tabora United ambayo itakaopigwa wiki inayofuata.
dhidi ya Tabora
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba hawa waliondoka na Benchikha ndio jeshi ambao tutakaoliona kwenye upande wa mechi ambazo zitakazoanzia kesho na siku ya kuendelea zaidi. Kwa hiyo hicho ninachokiona kwa sasa hivi ni uongozi tu wenyewe, utashi wao umeamua kuweza kukaa chini, bwana, hebu sikiliza, mtoto wetu yaishe, rejea mzigoni, tuendelee kama kawaida. Lakini siamini kama bado Chama yupo kwenye upande yani yupo kwenye fikra za kocha Benchikha. Na haya ndo tunakuja kwenye issue nzima ya mwalimu kuweza kuingiliwa kwenye upande wa utawala wake.
Okay, nilikuwa nikisamani Ray, nilikuwa napitia hii taarifa ya Chama, nika scroll kwenye comments, nimekutana na comment ya Juma Shabani. Juma amecomment, ameandika hivi: hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu. Hiki ndio kitu ambacho amekiandika Juma, lakini kuna watu wakawa wamereply kwenye hiyo hiyo comment ya Juma hapo. Huyu mwamba amemjibu Juma akasema, ila Chama ni mkubwa kuliko Simba, hilo liko wazi. Chama alitaka avunjiwe mkataba wake, hakuwa tayari kupelekwa kwenye kamati ya maadili. Umeona?
Ndio kinachozungumzwa.
Hichi Yaani hili swala ni kama tayari limewagawanya mashabiki wa Simba. Mtakumbuka juzi tulikuwa na GB 64 hapa, akasema Chama yani ni mchezaji ambaye sasa
Yeah.
Delete
hivi ni hayupo kabisa kwenye fikra zake. Lakini si huyu tu, wapo ambao wanaona Chama yupo sahihi kwa upande wake, wapo ambao wanaona Chama hayuko sahihi kwa upande wake, wapo wanaona klabu ipo sahihi, wapo ambao wanaona klabu haipo sahihi. Huu mpasuko ambao tayari umejengeka ndani ya klabu ya Simba kwa sababu tu ya mchezaji mmoja wa Simba, ni kipi ambacho sahihi walitakiwa wafanye?
ya mchezaji mmoja. Kwanza umezungumza vizuri Justa, umezungumzia mtu mmoja na taasisi, of which taasisi na watu wengi kuliko mtu mmoja, na taasisi ni kubwa kuliko mtu mmoja.
Yeah.
Na nafikiri klabu ya Simba wamekuwa wakizungumza kwamba wanafuatilia sijui maadili, wana vikao vigumu, wanataka watu wafuate sheria, lakini kwangu nafikiri wameteleza, yani wameteleza pakubwa sana, kwa sababu naamini mpira wetu umeondoka katika zama hizo, kwa sababu ukiangalia taarifa kwa ujumla ni suspicious.
Mtu mmoja.
Barua ya kwanza ilikuwa inasema Chama na Kapama wamefikishwa mbele ya kamati ya maadili kwa ajili ya kuzungumza na kujua kesi yao inakuwaje.
Kwenye kamati. Ina maana all these days is katikati tangu ile taarifa itoke walikuwa hawajafikishwa bado kwenye kamati ya maadili.
Kamati ya maadili
Why?
Ilikuwa ni mwezi wa 12 pia.
ilikuwa ni mwezi wa 12, alafu waliokuja yani wafikishwe mbele ya kamati ya maadili, alafu wanakuja kutoa maamuzi ni kamati ya ufundi.
Imagine.
Kulikuwa kuna haja gani ya kupitia kamati ya maadili?
Ya kusi.
Na kwa basi hiyo wangeenda tu moja kwa moja kwamba wamefikisha kwenye kamati ya ufundi, sababu walizungumza kwamba ile kamati ya maadili ndo kamati special kwa ajili ya maovu au mchezaji yote atakayefanya tabia mbaya ndani ya kikosi cha Simba, na sio wachezaji tu, mameneja hata
Na ile kamati ya maadili nakumbusha ipo chini ya Kamanda Kova.
ipo chini ya kamati Kova, watu wamemexclude, wamefanya maamuzi yao, na hichi kitu ambacho anakifanya kimeleta mpasuko mkubwa sana. Yani ndani ya klabu ya Simba kuna watu tayari wameshajivua gambo, wasema okay, mimi sasa hivi Simba nitashabikia pale ambapo Chama ataondoka, kwa sababu inaonekana ataendelea kutuburuza mpaka anavyotaka yeye, na siamini kama Chama kwa msimu huu au kwa kipindi hichi amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Ana magoli 3 sijui na assist 2 katika michezo aliyocheza. Sio Chama yule ambaye yani ni mtu ambaye anaonekana hataki kuwepo ndani ya klabu ya Simba. Kwa nini mumng'ang'anie?
Unajua
Simba imeenda Mapinduzi, imecheza bila Clatous Chota Chama, imefanya vizuri, imefika hatua ya finali. Saido Ntibazonkiza amefanya performance kubwa. Sawa, ni mchezaji mzuri, lakini mchezaji anapoonesha hahitaji kuwa na wewe, kwa nini umng'ang'anie?
Aliwahi kuzungumza Sir Alex Ferguson, hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu, na hicho anachokifanya klabu ya Simba ni kuotesha magugu kwa wachezaji wengine ambao atakuja kuperform vizuri.
Exactly.
Unaweza kusema okay, mimi nikiperform vizuri naweza nikaifanya klabu chochote na isifanye chochote, kwa sababu sio mara ya kwanza Chama anafanya hivi. Huu ni mwendelezo na inaonekana kuna watu wanambeba beba, yani kuna mtu anamlea kama yai. Ifikie muda Simba ifanye maamuzi ya kiume, iondoke katika zile zama za kwamba angeondoka Chama sijui watu washaondoka huko, mchezaji anaondoka. Chama hakuwepo, Simba ilikuwepo na ilikuwa inafanya vizuri, amekuja imefanya vizuri, ameondoka ikafanya vizuri, hata akiondoka itafanya vizuri. Ifikie muda maamuzi ya kiume na maamuzi ya kimpira yafanyike, kwa sababu wanachokifanya hakitaathiri tu msimu huu, itaathiri zaidi ya misimu ijayo, kwa sababu kuna wachezaji wataendeleza hii tabia ambayo Chama amekuwa akiifanya.
Yeah. Ataendelea kuimplant hii tabia kwa wachezaji wengine.
Yeah. Sababu kila mtu anaona. Wewe jifikirie kama mchezaji unasema Kapama yeye yaani Kapama hata hajazungumzwa sijui tete wamefyeka, wametoa kwa mkopo.
Na hajazungumzwa hata kwenye hii ripoti.
Chama yeye kwa nini haikuwa hivyo? Wachezaji wenyewe kambini wanajisikiaje? Wanasema okay, mwalimu alimuacha huko, amesema mimi hawa ndo nitaenda kutumia. Ghafla mtu anaonekana airport yupo kwenye ndege anaenda kwenye mechi.
Ghafla eti anajoin. Yuko na medali, anasindikizwa na msemaji.
Hivi wewe kama field marshal, uko zako huko, unashangaa mtu unaletewa uko vitani, unaletewa mtu kwamba mwanajeshi wako huyu mwanajeshi mimi
Uko vitani.
Mesha.
nishamkataa, sitaki kumtumia kwa hizi mechi mbili. Mtu anakuja kwambia sisi ndo hapo Juma amezungumza kwamba mtu hapo kocha anaingiliwa kwenye majukumu yake kwamba huyu hapo wewe utajua wewe. Sisi tunakushinikiza umchezeshe. Tunaweza tukawa tukushinikizi direct, lakini tunakuletea mchezaji ambaye mpaka sehemu ambayo umesafiri kwamba huyu hapa. Ina maana tunataka umjumuishe kwenye kikosi, of which hatutaki kufanya hivyo.
Yeah.
Waacheni makocha wafanye vitu vyao kwa muda wao, lakini pia wachezaji pale ambapo wanafanya makosa wanatakiwa ku take full responsibility, of which sijakiona hicho kitu kwa Clatous Chota Chama.
Impact yake kwenye game hizi mbili ambazo Simba anaenda kucheza ipoje? Anahitajika kwenye kikosi?
Binafsi
Hapo ndio tunapokuja kwenye
Simu yani si hahitajiki, na akicheza heshima yangu kwa Field Marshal naivua. Yule atakuwa mgambo. Benchikha anaitwa Field Marshal. Chama akicheza kwenye hizi mechi mbili nyota zake na mvua.
Okay.
Kwenye hizi mechi mbili atacheza kwa sababu kwamba unajua ni kwamba kwenye hii taarifa
Anahitajika, yani tuachane na kucheza kwenye kwa propaganda.
Yani kucheza
kwani
unaona kwamba anahitajika, umuhimu anao wa kucheza.
Yani kwenye kikosi cha Simba anahitajika kweli Chama.
Chama si hakuwa injury, si ndio? Alienda kwenye majukumu ya timu ya taifa. Aishi Manula alikuwa injury zaidi ya miezi 7. Kapona wiki moja, karejea, kapewa mechi ngumu. Kwa hiyo inawezekana kwenye issue ya kiuongozi bado akampa nafasi ya kwenda kufanyaje, kwenda kucheza zaidi.
Kwa hiyo ina maana hapo tayari viongozi ndio watakuwa wamepanga kikosi.
Na ni viongozi. Na hata umekuwa ukizungumza kitu kimoja kwamba mmegusia issue ya Ahmed Ally, si ndio? Huyu ni mchezaji ambaye wanamkuza na yeye mwenyewe anaona kabisa kwamba hawa watu sasa hivi mimi
Mimi ni mkubwa kiasi
Anapewa, yani kwa nini
mkubwa.
hicho
apewe special treatment?
Angalia caption ya Ahmed Ally na angalia namna ambavyo, kwa sababu Ahmed Ally kiutaratibu itakiwa jana pia naye ameshaondoka na kikosi. Kwa hiyo inawezekana alibakishwa Ahmed Ally,
Alibonyezwa.
kwa ajili ya kumpokea.
bwana tulia, msubiri star ambayo utakaye kuwa naye kwenye safari ya kuelekea wapi?
Msubiri star wetu wa timu.
Kigoma. Chama hajaposti chochote. Ahmed Ally ndo amekuwa mtu wa kwanza kuposti kwamba chuma hichi hapa tunaenda
Mpira wake ndio
Yeah, Ahmed Ally ameandika hivi, Ahmed Ally kaandika mashine ya kuongea na mashine ya mpira.
nacho wapi?
Real Clatous Chama tunaelekea Kigoma. Dua zenu tufike salama.
mpira
Sasa mchezaji unamkuza kwa kiasi gani hapo? Yaani angalia toka mwezi wa 12 hayupo kwenye timu. Kaja mwezi wa pili hyping imekuwa of course mfano mzuri.
hajatrain hata na timu kiasi kikubwa. Mtu ana
So ametoka pamoja na Kennedy Musonda, si ndio? Lakini ukiangalia kwenye msafara wa jana ambao Yanga waliondoka, yani Kennedy Musonda jana ilikuwa juma ngapi?
Alhamisi.
Alhamisi. Kennedy Musonda ameingia usiku ya Jumatano. Alhamisi kaungana na timu. Sasa hivi yupo Bukoba. Hao wote walikuwa wametoka sehemu moja pekee. Kwa hiyo unaweza ukaangalia utayari wa mchezaji na uhitaji wa mchezaji pia kwenye upande wa klabu na klabu ambayo inayosimamia level ya kinidhamu. Mfano mzuri, Jonas Gerald Mkude amekuwa ni aina ya wachezaji ambao walikuwa na matukio mengi ya hovyo sana, lakini angalia baada ya kwenda Yanga hujawahi kusikia tatizo lolote kuhusiana na Jonas Gerald Mkude. Naamini hata kwa Augustine Okrah ambaye tulikuwa tunasikia tetesi nyingi kwamba amekuwa mlevi, anatoroka kambini, hatujawahi kusikia matatizo. Bernard Morrison ambaye alikuwa inasemekana kwamba alikuwa anatoroka mageti, anamwijia mlinzi saa 10 usiku akitoka klabu, toka ende Yanga hatukuwahi pia kusikia haya malalamiko. Kwa kuna muda Inabidi maamuzi magumu yaweze kuchukuliwa. Mfano mzuri, kaondoka David Beckham akiwa bado kwenye piki kwenye kikosi cha Manchester United kwa sababu tu alikuwa
Okay.
Paul Pogba aliondolewa na Ferguson mapema sana,
tayari kashaanza kuipanda management. Paul Pogba kaondolewa vile vile, karudishwa mara ya pili tena, akaja akaonekana kwamba ni kirusi.
kaendeleza kuleta sumu.
Klabu imeonyesha mkono wa kwaheri. Kwa hiyo unapokuwa kwenye timu ambazo zinazojua misingi na nidhamu na maadili, pale Simba kwenye mabano wameweka brand ya klabu, si ndio?
Values.
Yaani brand ya klabu inaonyeshwa vipi kama kuna baadhi ya wachezaji ambao wanachafua image ya klabu na bado hawachukulii maamuzi magumu.
Basi
Huyu Saido ambaye tunayemuimba leo hii, nadhani Saido misimu ile ambayo akiwa na Yanga alikuwa ni bora zaidi ya huyu ambaye watu wanamzungumza hii leo. Lakini Yanga alichukua maamuzi gani? Saido katoroka siku moja tu kwenda kambini. Yaani katoroka siku moja tu kambini. Karudi asubuhi anakutana na barua, kaambiwa nenda Dar. Kafika Dar, bwana vipi mkataba wako? Ndio ulikuwa umeisha. Ah, basi tunakupa mkono wa kwaheri, tutakucheki.
tutakucheki.
Jioni anaonyeshwa anaaga wachezaji wenzake, akaondoka. Kwa hiyo ni issue ambayo Simba wanatakiwa kuchukua maamuzi.
Hichi kitu sikitofautishi sana na kitu cha Kylian Mbappe na PSG.
Yeah.
Yeah.
Na ifikie klabu ya Simba kama imeamua kumshikilia mchezaji huyu basi na kwenye maamuzi ya bodi wao wanamuita, yani iwe kama Mbappe wao wanamshirikisha kwa sababu inaonekana ana power kiasi hicho, yani ni inspiration kiasi hicho, kwa sababu ukishaanza kumlea hivi mchezaji Justa ni kizazi na kizazi, sio yeye, kuna kizazi naye anakizalisha.
Wanamshirikisha.
Kuna mtu hii nakwambia hii leo, kuna mchezaji atakuja kufanya vanga na atakuwa top performer na hatachukuliwa maamuzi makubwa.
Yeah.
Role model wake ni Clatous Chota Chama.
Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, ipo C.
Sawa. Sawa, utatuandikia maoni hapo chini kuhusiana na sakata hilo, lakini wakati tunaendelea kuzungumza kuhusiana na klabu ya Simba ambayo inaelekea Kigoma kukutana na Mashujaa, Young Africans na yenyewe inatarajiwa kuingia dimbani dhidi ya Kagera Sugar. Maandalizi yanaenda vizuri, Khalid Aucho anarejea kikosini rasmi sasa. Lakini inaenda kukosa masta wake kama Baka hatukuwepo kwenye
Bakari Nondo
Mwamnyeto.
kikosi na Mwamnyeto naye pia hatakuwepo kwenye kikosi.
Mwamnyeto, Stephen Aziz Ki, lakini pia Djigui Diarra.
Yeah, Aziz Ki yupo kwenye majukumu. Hao ni ambao hawapo.
Aziz Ki.
Ila ambao hawajasafiri ni wachezaji watatu.
Aziz Ki si yupo AFCON bado. Umeshtuka, top scorer hayupo leo.
Top scorer hayupo.
Wala Djigui Diarra hayupo.
Anaongoza kwa clean sheet pia. Kwa hiyo wanamkosa mchezaji muhimu kwenye eneo la goalkeeping na wanamkosa mchezaji muhimu pia kwenye eneo la ushambuliaji.
Yeah. Uzuiaji.
Kwa hiyo na wanakosa pia wachezaji wao bora kwenye eneo la ulinzi wawili.
La uzuiaji.
Na kitu kikubwa ambacho nadhani inawezekana ikawa ni furaha katika upande wa kikosi cha Yanga ni urejeo pia wa Dickson Job, kwa sababu naamini mechi iliyopita ya FA tumeweza kumuona akiteremshwa chini.
Zawadi Mauya.
Zawadi Mauya akicheza pamoja na Gift Fred. Hawa ni wachezaji ambao kiuhalisia Zawadi Mauya ni kiungo mkabaji.
Ni kiungo mkabaji.
Kwa hiyo naamini urejeo wa Dickson Job ataenda kwenda kutengeneza pacha na Gift Fred. Huu ni muda sasa wa Gift Fred naye sasa kuanza kujipambania, kwa sababu ukianzia kwenye upande wa Mapinduzi mpaka leo hii kombe la FA, naamini hata kwenye mechi ya leo pia atakuwa ni sehemu pia mpango kazi wa mwalimu. Ajaribu kumshawishi mwalimu kuona kwamba namna gani ambavyo bado yupo kwenye mipango kwenye mipango pia ya msimu ambao utakao kuwa ni endelevu. Lakini siamini kama wanaweza Yanga wakawa na weakness hiyo, kwa sababu pia mtu ambaye mara nyingi amekuwa akiilinda back four anarejea leo baada ya kukosa michezo mitatu, Khalid Aucho. Kwa hiyo naamini Yanga bado wako imara kwenye eneo la kiungo mpaka katika eneo la ulinzi. Changamoto tu ni kuweza kumkosa Aziz Ki ambaye amekuwa na impact kubwa sana kwenye upande wa ufungaji hasa katika eneo la ushambuliaji, lakini unapomkosa Aziz Ki kuna maingizo mengine ambayo yapo. Tutarajie pia leo hii kuweza kumshuhudia Joseph Gede katika eneo pia la ushambuliaji. Nadhani itakuwa ni mechi yake ya kwanza kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi ngumu, lakini pia itakuwa ni mechi ambayo ya kwenda zaidi kwenda kuonyesha kwa baadhi ya wachezaji ambao hawakupata muda wa kutosha na wanakwenda kwenda kukutana kwenye mechi ngumu. Unajua Kagera na Yanga zimekuwa ni mechi ngumu zaidi. Ukirejea msimu uliopita ambao Yanga walifika kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, walienda kucheza mechi moja ugenini dhidi ya Kagera ambayo ilipigwa CCM Kirumba. Ni mechi ambayo ilimalizika Yanga wakipata ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Clement Mzize, ndio ilikuwa goli lake la kwanza pia kwenye upande wa klabu ya Yanga, na mechi ilikuwa ni ngumu zaidi.
Clement Mzize. Kwenye NBC Premier.
Sasa navuta picha Kagera wale ambao waliwakuta walikuwa wagumu zaidi, unaenda kwenda kumuongeza mwalimu ambaye mara nyingi amekuwa akisumbua Yanga katika upande wa mechi zao. Fred tumejua amekuwa ni mzuri zaidi, na kuna interview moja nishawahi kumsikiza Cedric Kaze aliulizwa Kwamba katika msimu huu ni mechi gani ambayo yenyewe ngumu Yanga mlioiona? Akasema ni mechi ambayo iliyochezeka hapa Dar es Salaam iliyoisha kwa goli 1-0 dhidi ya Geita. Nakwambia ilikuwa ni moja kati ya mechi ngumu zaidi. Kwa sababu gani? Fredi alikuwa anajua namna gani ambavyo ya kuwasumbua Yanga. Leo hii yupo kwenye timu mpya na Kagera wamekuwa wana matokeo mazuri katika huu msimu. Kwa hiyo ana kazi pia kuanza kutengeneza kikosi chake.
Okay.
Yeah, nafikiri moja kati ya makocha ambao ni underrated sana au ambao huwa wapewi sifa ambao wanatakiwa kupewa basi ni Fred Felix Minziro.
Baba Isaya.
Yeye anapenda kujiita Baba Isaya. Yeah. Yaani amekuwa ni mtu ambaye anaenda katika timu, anatengeneza kitu kikubwa, alafu baada ya hapo watu wanamwengua. Amepandisha timu nyingi sana daraja.
Yeah.
Kuna timu ambazo zinataka kushuka daraja zimekuwa zikimkimbilia na amekuwa akisave. Kwa nafikiri na Kagera Sugar wameliona hilo, kwa sababu ukiangalia trending ya matokeo ya Kagera Sugar katika michezo mitano ya mwisho wameshinda mchezo mmoja tu, wakitoka sare mchezo mmoja, wakikandwa michezo mitatu. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani. Na katika hiyo michezo yote wameingia kambani mara mbili tu katika michezo mitano. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ambayo ina struggle kwa kiasi gani, na kitu pekee ambacho kinaweza kikafanya mechi hii iwe ngumu ni ujio wa kocha mpya, kwa sababu tunajua kocha mpya anapoingia kwenye kikosi kila mchezaji anajiona ana nafasi ya kuprove, na huwa ni kama yani ile wachezaji wanabadilika na morali inakuwa juu kwa kiasi kikubwa.
Morali inakuwa juu.
Hicho ndio kitu ambacho Felix Minziro anakihitaji, kwa sababu in terms of quality wamezidiwa pakubwa sana.
Okay.
Lakini pia Young Africans mara yao ya mwisho kucheza ni tarehe 16 Disemba ambapo walishinda goli 4-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, huku Kagera Sugar wao walicheza dhidi ya Azam wakikandwa mabao 4-0.
Goli la mbali la Faisal Salum.
Magoli 4-0. Na katika head to head, yani michezo waliokutana hivi wenyewe kwa wenyewe ni michezo 6. Young Africans ameshinda michezo mitano wakitoka sare mchezo mmoja, na Young Africans hajaruhusu bao kwenye mchezo wote ya kukutana na Kagera zaidi ya huo mchezo ambao ulitoka sare. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani huwa anamudu, ni kama goma lake.
Okay. Sawa, hivi ndivyo ambavyo sisi tunamaliza kwenye gia yetu ya kwanza, lakini kutamatisha huku, naomba nitamatishe kwa kukufahamisha kile kitu ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Kurasa za kwanza, Mwanaspoti anasema Inonga Baka kwani mlitakaje? Lakini chama Simba bado ni utata, Yanga Kagera mbona kazi ipo. Na gazeti la Champion la leo hii limeandika kusema Gamondi ashtukia jambo Yanga, awaondoa wawili kikosi kitakachovaa Kagera leo, Aucho ndani ya nyumba. Lakini kocha Simba anasema tulieni Jobe, Koublan bado hawajachanganya, bosi jeuri tupu aionya Yanga. Lakini Guede aitaka mechi ya Kagera Sugar, huku Okra apewa kifaa maalum cha kuchezea Yanga. Hivi ndivyo ambavyo sisi tunamaliza kwenye gia yetu.
Gia nambari 1.
Gia yetu ya kwanza. Nataka niseme Diarra.
Basi
Nilimwona Diarra ukisaka nikaa kichwani. Sawa, sisi ndo tunamaliza hivi basi, moja kwa moja tuende tukaangalia yaliyojiri kwenye gia nambari 2. Gia ya pili tunaipole tukizungumza PMBet na promotion ya Rawini inaendelea. Kwenye promotion ya Rawini kuendelea, hakikisha wakati unaendelea kutengeneza mikeka yako, basi huku unaposubiri mkeka wako kuendelea kutiki, unaposubiri mechi muda wa mechi uendelee kusogea mbele, basi hakikisha uko na simu yako mkononi, huku unaendelea kuscroll, huku unaendelea kucheza zile games za casino. Cheza mchezo wote la casino kwa kutumia shilingi 500. Utakapofanya hivyo, moja kwa moja unaingia kwenye hii draw ambapo zawadi zinazoshindaniwa ni pesa taslim ya 250,000 ambayo inatoka kila siku, ni Toyota Harrier ambayo pia inatoka kila siku, ni Nissan X-Trail ambayo inatoka kila siku. Hakikisha zawadi hizi zinavyosema kwa siku ya leo, zawadi inayotoka ni Harrier, hakikisha wewe ndio uwepo kwenye hilo jina. Au tukisema kwamba leo hii zawadi inatoka Extra, hakikisha jina lako na wewe liwemo kwa wanaoshindania. Na akisema kwamba leo hii zawadi inayotoka ni 250,000, hakikisha hicho kitita cha pesa kinaingia kwenye akaunti yako wewe unayenitizama sasa hivi. Website ni www.pmbet.co.tz. Tunaangalia AFCON leo hii kwenye gia yetu ya pili, ambapo leo hii kuna gemu mbalimbali mbili. Yes, nitaka niseme mbalimbali. Shukran kwa kuniambia ni mbili ambazo zinaingia dimbani leo hii. Juma, Angola wanaingia dimbani leo
Naam.
dhidi ya kina Ogwechukwu
hii.
Yeah.
Nigeria.
Nigeria. Hiyo ndio itakuwa mechi ya kwanza kabisa leo hii, kwa sababu kuna mida miwili tofauti. Wametupa muda mzuri kabisa wa kuangalia.
Saa 2, saa 5.
Na nyingine saa 5.
Yaani Kwa watu ambao tunaopenda mpira kuanzia saa 9:30 tutakuwa bize. Yaani saa 9 mpaka saa 7 usiku tutakuwa bize.
Saa 9 mchana. Aha.
Saa 9 ni mechi ya Yanga mpaka saa 12 tunapata break pale.
Yanga na Kagera.
Saa 2 au supu ya ulimi.
Unakula zako supu ya ashwa.
Saa 2 ile kuitafuta mpaka saa 4 nadhani na nusu hivi tunamaliza game. Saa 5 usiku tena tunakiwasha mpaka saa 7 usiku.
Tunakiwasha tena.
Na hii ni hatua ya mtoano, ni hatua ya robo finali.
Safi kabisa.
Na hapa nilikuwa najaribu kuweza kuangalia historia ya Victor Osimhen, namna gani ambavyo aliulizwa kwamba mafanikio yako ni yapi kwenye upande wa mpira wa miguu. Akasema mafanikio yake ni kuitoa familia yake kwenye umaskini kuileta kwenye upande wa utajiri, kwa sababu alikuwa anazungumza anasema kwamba miaka ya nyuma watu wanaweza wasiamini. Kwenye jiji la Lagos alikuwa anauza chupa hizi ambazo sasa hivi tunaona kwa hapa mjini watu wengi sana wamekuwa wakiokota makopo ya amekuwa akiuza sana chupa,
Sisto.
Sisto.
amekuwa akiuza amekuwa pia akiuza vyuma chakavu, na alikuwa pia akitembelea sehemu za kwenye madampo kuhakikisha kwamba anaenda kuchukua vitu vya thamani, anaenda kuvifanyia usafi, anaenda kufanyaje kwenda kuviuza. Kwa hiyo leo yuko mzigoni, na nilikuwa pia naangalia interview ya Emmanuel Adebayo akizungumza kwamba akisema katika wachezaji ambao pengine wanafaa zaidi kuweza kupewa kongole ni Victor Osimhen, kwa sababu amekuwa akipambana zaidi kuhakikisha kwamba timu yake ya taifa inafikia mbele. Of course haja score goli mpaka sasa hivi, lakini mchango wake kama mchezaji unaonekana umekuwa mkubwa sana kwenye upande wa timu ya taifa yake ya Nigeria. Kwa hiyo naamini dhidi ya Angola, Waangola nao sio wa kuwachukulia poa. Miongoni mwa timu ambazo nilikuwa naziona ambazo zina safu bora zaidi ya ushambuliaji ni moja kati ya timu Angola nao wapo. Kwa hiyo naziona ni mechi ambazo magoli yatakuwa mengi sana upande mmoja kwenda upande wa pili. Kwa hiyo naamini ni mechi ambayo tutakao shuhudia magoli mengi na ni mechi ambayo itakuwa kwa bonge moja kati ya mechi ambayo tutakayoitizama majira saa 2 usiku.
Okay. Okay, DR Congo wanaingia dimbani.
Vipi? Vipi hapo? Tuko Watanzania wengi wapo kwa mkopo DR Congo.
Yaani oh.
Au hautaki kuamini huku kulikuwa kuna Mayele.
Nini sasa hivi mpo timu gani?
Hai, ndugu yangu.
Upo timu gani sasa hivi?
Leo kwa leo, yani sasa hivi kwenye kila mechi na timu yangu kwa leo nafikiri nitakuwa DR Congo.
Kwa leo upo DR Congo.
Ya, kwa leo nipo DR Congo.
Juma?
Kwa leo sina timu.
Kwa leo una timu.
Kwa sababu
Kwenye AFCON nzima chana kwa leo.
timu yangu imetolewa tayari.
Kwenye AFCON. Aya, ndo nasema sasa kwani ukitolewa
Ngoja tukishafika hatua ya nusu finali nitachagua.
ukishafika nusu finali ndo utachagua.
Nusu finali nitachagua.
Okay.
Ya, nafikiri ni mchezo ya na Guinea, nafasi ya 67 kwa ubora duniani nikiwa nazungumzia DR Congo chini ya Desabre, nafasi ya 80 kwa ubora duniani nikiwa nazungumzia Guinea chini ya Diawara, timu ambayo imefanya wonders kubwa sana.
Congo na Guinea.
DR Congo tangia anaanza tournament hii hakuna mchezo ambao amepata ushindi. Amepata sare 4 katika michezo minne ambayo amecheza na amefunga magoli 3. Mechi pekee ambayo hakufunga ni mechi ambayo alicheza dhidi ya Tanzania ambayo itoka bila bila, na kwenye hiyo michezo yote amepata sare ya bao 1-1. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ambayo ni kama bado haijapata ubora ule ambao watu wengi walikuwa wanatarajia. Kikosi kina majina makubwa sana na watu ambao wamezunguka ligi kubwa sana, lakini pale ambapo inafika kwenye kuingiza kwenye mpira wavuni imekuwa ni shida sana hii kupata matokeo. Guinea wamekuwa na tournament nzuri katika michezo minne ambayo wamecheza, wameshinda miwili, wamefungwa moja, wamesare moja. Kwa hiyo ukiangalia fomu ya timu hizi ni kama Guinea ana upper end kuliko Congo, lakini mechi ya mpira wa mguu robo finali sio sehemu ya kucheza sexy football. Kila siku nakwambia watu wanacheza objective football, katafute matokeo. Hatutaki mpira mzuri, tunataka kwenda katika hatua inayofuata, na timu itakayocheza vizuri, itakayopata matokeo, sio itakayocheza vizuri, itakayoibuka na matokeo ndio itakayoenda katika hatua inayofuata.
Okay. Ndio ambayo itaenda kwenye nusu fainali.
Kwa nafikiri itakuwa a brilliant game, lakini mmoja lazima afe.
Yeah.
Mmoja lazima afe.
Ndio ilivyo.
Sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Endelea kuwa pamoja nasi Ray. Baadaye tutakuwa kuna uchambuzi hapa na Sistinho, eh?
Kama kawaida dawa.
Kama kawaida.
Hiyo inaitwa dawa. Yaani sio uchambuzi, tunatoa dawa.
Dawa.
Tunatoa dawa kwa watu ambao wanapenda mpira.
Sawa, basi tutakutana tena hapa baadaye hapa hapa PMTV. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe, hakikisha ume turn on notification ili pale ambapo tunaenda live tu hapo baadaye wewe unakuwa wa kwanza kabisa kujoin pamoja na sisi. Kwa niaba ya Juma Shaban, Raymond Elias, Justo Julius, Visan pamoja na Alex na kameramani Zuchuk.
Bila kumsahau Zuchiki. Yeah.
Tuko na Nyoni hapa, Baba Sumaiya. Kwa hiyo sisi tutakutana tena hapa kesho, alafu kwenye Sports Gear tutakutana kesho, ila kwa PMTV Bado tupo sana hapa.
Kesho.
Kesho Jumamosi.
Kesho Jumamosi.
Ah, kesho Jumamosi kwa tutakuwa hapa kwenye Sports Replay.
Tukutane Jumapili kwenye Sport Replay episode namba 3.
Okay, sawa.
Lakini Dennis amenibonyeza anasema naye yupo.
Naye yupo eh.
Mtu.
Basi sawa, basi Najia naye yupo humu ndani.
Dennis ndio graphic design, yani ma graphics yanayopita pita.
Mheshimiwa.
Huyu ni Dennis.
Kuhusu issue za sound hizi Kuna Bro Gia.
Mheshimiwa. Au unaweza kumta Bro Gia.
Basi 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 basi. Tutakutana Jumatatu.